بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka wa 1442 katika darsa ya al-Manzuma al-Lamiyya لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ زيد بن محمد بن هادي المدخلي رحمه الله تعالى. Tuendelea kusoma sharh ya Sheikh rahimahullah katika ubeti walikulli hayyin aqilin fi qabrihi amalun yuqarinuhu hunaka wa yus'alu. قال الشيخ زيد المدخلي رحمه الله: ومن الأدلة الدالة على عذاب القبر ونعيمه وأن قرين المرء في قبره هو عمله. Katika adilla na hapa kusudia katika sunna ya kuwa adhab al-qabr au naim al-qabr ni haq, na kuwa mja atakuwa na amali zake ndani ya kaburi lake. Ikiwa amali ndiyo mwenzake anayekaa naye katika kaburi. Mayali kataja orodha ya hadithi. Hadithi ya kwanza, ma jaa an Aisha radhiyallahu anha anna yahudiyatan kanat takhdumuha فلا تصنع عائشة رضي الله عنها إليها شيئا من المعروف إلا قالت لها اليهودية: وقاك الله عذاب القبر. قالت رضي الله عنها: فدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم علي فقلت: يا رسول الله، هل للقبر عذاب قبل يوم القيامة؟ قال صلى الله عليه وسلم: لا، من زعم ذلك؟ قالت: هذه اليهودية لا أصنع إليها شيئا من المعروف إلا قالت: وقاك الله عذاب القبر. قال صلى الله عليه وسلم: كذبت يهود وهم على الله أكذب، لا عذاب دون يوم القيامة. ثم مكث بعد ذلك ما شاء الله أن يمكث، فخرج ذات يوم نصف النهار مشتملا بثوبه محمرة عيناه وهو ينادي بأعلى صوته: القبر كقطع الليل المظلم، القبر كقطع الليل المظلم، أيها الناس لو تعلمون ما أعلم. بكيتم كثيرا وضحكتم قليلا، أيها الناس استعيذوا بالله من عذاب القبر، فإن عذاب القبر حق. وهذا إسناد صحيح على شرط البخاري ومسلم ولم يخرجاه، وقد تقدم ذكره قريبا ولأجل ذلك لا نشرحه. وقد ثبت أيضا عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يتبع الميت ثلاثة. Hii hadithi iliyopita sielezi kwa sababu tayari tushaisoma, ameisoma tu kwa sababu ameitaja, lakini hadithi hii hivi ilivyo tumeeleza katika kikao kilichopita, mkumbuka vizuri, hakuna haja ya kupoteza muda sababu mbele kuna hadithi ndefu zaidi inahitaji maelezo, na hii tushasoma tayari. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yatba'u almayita thalathatun, maiti anapokwenda kuzikwa hufuatwa na vitu vitatu.
Fayarji'u ithnani wa yabqa ma'ahu wahid, vitu viwili vitarudi, atabakia na kitu kimoja peke yake kaburini. Yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu, vitu vitatu vitamfuata: jamaa zake na mali yake. Na hii ikiwa na mali, kama kwa mfano ana gari, aweza tumia lile gari lake katika watu kwenda kumzika. Au zamani kama ana kipando chake ni punda ni farasi, jamaa zake watapanda wale wale wanyama wake waende kumzika. Wa amaluhu, na amali yake aliyoifanya ulimwenguni, iwe ni akheri iwe ni ashari, itamfuata. Fayarji'u ahluhu wa maluhu, jamaa zake watarudi nyumbani na mali yake itarudi. Wayabqa amaluhu, kitakachobakia ni amali. Na hii ni dalili ya kuwa mtu kaburini atakuwa na amali yake ndio itakayobakia peke yake na yeye. Kwa ikiwa atatengeneza amali zake hapa duniani, basi ataishi katika maisha mazuri sana katika kabri. Sio kila anayekufa ukadhania kufa kwake ni shari, bali katika dua aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule anayeona kuwa hahitaji kutamani maut, Allahumma ahyini idha kanat alhaya khayran li wa tawaffani idha kana almaut khayran li. Huenda ikawa mauti ni khairi kwa mtu kuliko kuishi katika huu ulimwengu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kuhusu kifo kuwa kuna mustarihun na mustarahun minhu. Mustarih bimaana kuna watu hufa ikawa ndio starehe kwao, sababu baada ya hapo ni naim katika kaburi lake, astarehe. Na kuna wale ambao kifo ndio kuanza majanga yake na matatizo makubwa yatakayomkabili na mambo mazito, yote ni kwa sababu ya amali. Kila mmoja aangalie ajenga vipi kaburi lake. Na hili ni jambo ambalo wengi katika watu katika ghafla nalo, wengi sana. Mtu aishi katika ulimwengu kama hataondoka, lakini amali yako ndio itakayobaki na wewe kaburini, wala si chochote katika kile unachokimbilia katika hii dunia. Amaluk, amali yako ndio itabaki na wewe kaburini. Na kuna hadithi ambayo ina mawaidha mazito sana, maarufu, عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة رجل من الأنصار. Tulitoka pamoja na Mtume sallam katika jeneza ya bwana mmoja katika Ansar alifariki. Fantahina ila alqabri walamma yulhad, yani lisa baad, kifika pale bado kaburi halijamalizwa kuchimbwa. Fajalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam وجلسنا حوله كأن على رؤوسنا الطير رضي الله عنهم وارضاهم. Na hii ndio sunna, ikiwa watu wamefika kabla ya kaburi kuwa tayari wakaa pale, lakini si juu ya makaburi, wakaa chini. Na hii si kila wakati Mtume sana alikuwa akitoa mawaidha, hapo alikuwa subiri. Ama ikiwa maiti tayari ishachimbiwa kaburi, basi watu wazika waende. Haikuwa ada ya Mtume sallama kila akienda kuzikani atoa mawaidha, la, ahyana. Masahaba wasema tukakaa Tumemzunguka Mtume sallam, kaanna ala ruusina at-tayr, kana kwamba juu ya vichwa vyetu kuna ndege. Na bila shaka aliye na ndege katika kichwa cha juu ya kichwa chake, ikiwa hataki yule ndege aruke, atafanya nini? Atatulia kama gogo ili yule ndege asiruke, abakie pale kichwa. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba katika kikao cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu almusta'an. Akhlaq na adab katika majalis ya ilmu siku hizi ni jambo ambalo limeadimika sana. Mtu umuona amekaa katika kikao cha ilmu, la adab wala akhlaq wala, kana kwamba talab alilm si ibada, bal hiya ibada min ajall alibadat. Talab alilm juzi ndio tajia ni ibada miongoni mwa ibada tukufu. Wewe kuja katika kikao cha ilmu kama talib bila daftari na kalamu tayari ni suul adab, ni suul adab na majlis ya ilmu. Ni mangapi katika yatakayozungumzwa katika kikao cha ilmu ambayo yatakupita wewe umekaa sabahlalan umwangalia tu na mudarris. Ya ikhwani, talab alilm ibada, kutafuta ilmu ni ibada. Kama vile katika swala mtu hujitayarisha akatawadha, akaja makini, akakaa na utulivu, akasubiri swala yake, akaswali. Kadhalika talab alilm, yatakikana talib ilm ajiandae na akifika namna ya kukaa katika vikao vya ilmu. Hivi ndio masahaba walikuwa wakikaa. Qala wa fi yadihi udun yankutu bihi al-ard. Mtume sallam alikuwa na kigongo kwenye mkono wake, apiga nacho polepole katika ardhi. Farafa'a ra'sahu, akanyanyua kichwa chake. Sahaba kimya. Faqala ista'idhu billahi min adhab al-qabr, ista'idhu billahi min adhab al-qabr, ista'idhu billahi min adhab al-qabr, مرتين أو ثلاثة. ثم قال، kisha Mtume sallam akasema, إن العبد إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال إلى الآخرة, mja akiwa katika hali ya kuifariki dunia, kuiwacha dunia na kuelekea akhira, nazala ilayhi malaikatun minas sama, humshukia malaika kutoka mbinguni. Na hili jambo kila mu'min litampata, kama vile hali nyingine atakayoeleza Mtume sallama, kila mtu muovu litampata. Kwa malaika watashuka kutoka mbinguni, bidhul wujuh kaanna wujuhahum shams, nyuso zao nyeupe kana kwamba nyuso zao ni jua, namna zinavyong'ara. Ma'ahum kafanun min akfani aljannati wa hanutun min hanuti aljanna. Kafan, wamebeba sanda katika sanda za peponi, vitambara vya peponi. Hata yajlisu minhu madda albasar, watakaa kwa huyu ambaye yuko katika hali ya kutolewa roho yake upeo au umbali wa mwisho anapofika macho yake. Wamekaa kando ya waona. Thumma yaji'u malakul maut hatta yajlisa 'inda ra'sihi, kisha atakuja malakul maut atakaa juu ya kichwa chake, upande wa kichwa chake. Fayaqulu, kisha atasema, ayatuha an-nafsu al-mutma'inna, aizungumzia nafsi ya mu'min iliyotulizana na utulivu, ukhruji ila maghfiratin min Allah wa ridwan, toka uende kwenye maghfira ya Allah na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fatakhruju tasilu kama tasilu alqatratu min fi as-siqa, Ile roho itatoka taratibu kama linavyoshuka tone katika mdomo wa kile chombo kile kinachotiliwa maji, machupa ile tone linavyotoka taratibu yatoka. Fayakhudhuha malakul maut, ataichukua ile roho. Faidha akhadhaha lam yad'uha fi yadihi tarfat ain, wale malaika waliobeba sanda za peponi akishaishika ile roho malakul maut hawatamwacha kubaki nayo hata upepesi wa macho, wataichukua. Hata yakhudhuha fayajaluha fi dhalika alkafan wa fi dhalika alhanut, chukua wataiweka ile roho katika ile kafan, sanda, kile kitambara walichokutoa peponi, taibeba. ويخرج منها كأطيب نفحة مسك وجدت على ظهر الأرض, kisha itaenea harufu nzuri sana. Na hili jambo mtu, lakini mbona sisi hatuihisi ile harufu? Ikiwa muovu utajua yanuka vipi roho yako, subiri ufe. Na ikiwa mwema utajua pia. La tastajil, usifanye haraka ukaanza kuzungumza maneno ya kejeli kwa sunna ya Mtume sallam. Usifanye haraka. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi wale wanaozungumza kwa kejeli na wanaofanya mambo kinyume na Allah alivyoamrisha, mara nyingi waambia fatamatta'u fasawfa ta'lamun, endeleeni tu mtakuja kujua. Lakini wakati wa kujua kwake hautawafaa chochote nyinyi, sababu itakuwa mmechelewa sana kujua. Kwa hivyo itainikizwa pale harufu nzuri zaidi ya miski yoyote iliyoko katika hii ardhi. Harufu ya misk, wajua ambao washaihisi harufu ya misk. Kuna wengine nasema tununua miski, miski ya bei gani? Chupa moja ile ndogo, ha? 200 eh? Hayo maji yanachanganywa na miski. Nijua tu mauzo ya shilingi 200 hapo, muona hamjaiona harufu ya miski. Miski kile kichupa kidogo hivi bei yake iko juu sana, ghali sana. Nenda katika maduka yanaouza uturi kikweli, kaulize miski ya uso bei gani, pengine upate ndio ghali kuliko kila aina ya manukato katika hiyo duka, pengine ndio ghali. Lakini najua huwa mauzio mpya hii miski, ule ni mfano kwa mbali wa miski, si miski ile. Kwa hivyo hapa ikitumiwa neno misk yajulikana kuwa ni harufu nzuri sana ya ajabu. Kwa hivyo ile roho itakuwa yanukia harufu nzuri kuliko miski bora yoyote katika ulimwengu. Fayasaduna biha, watapanda na ile roho juu. Fala yamuruna biha ala mala'in min almalaikati illa qalu, hawatapita katika kundi la malaika isipokuwa wale malaika watasema ma hadhihi rihu tayyiba, nini hii harufu nzuri namna hii? Fayaquluna fulan ibn fulan, huyu ni fulan kijana wa fulani, biahsani asma'ihi allati kanu yusammunahu biha fi dunya, watamuita kwa majina mazuri kabisa walikuwa akiitwa nayo hapa duniani. Hatta yantahu bihi ila samai dunya, mpaka watafika katika mbingu hii ya dunia tunayoiona iko juu. Fayastaftihuna lahu fayuftahu lahu, wataomba wafunguliwe, atafunguliwa. Fayushayyi'uhu min kulli sama'in muqarribuha ila as-sama'i allati taliha, wataisindikiza katika kila mbingu wale malaika walioko pale mpaka kwenye mbingu inayofuata. Hatta yuntaha biha ila samai sabi'a, mpaka ifike mbingu ya saba. Fayaqulu Allah ta'ala uktubu kitaba abdi fi illiyin, andikeni kitabu cha mja wangu katika illiyin. Wa a'iduhu ila al-ardi, kisha mrejesheni katika ardhi.
Fa inni minha khalaqtuhum wa fiha u'iduhum wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, kwani hakika mimi nimewaumba kutokamana na hiyo ardhi, na hapo ndipo ninawahidi nitawaregesha, na ndipo nitakapowatoa mara nyingine hapo. Qala fatuadu ruhuhum, roho sasa yarejeshwa. Fayatihi malakani fayujlisanihi, lakini kurejea kwa roho sasa hivi mara ya pili si kama vile alivyokuwa hapa duniani kwa barzakh. Hakuna anayejua namna inavyokuwa roho na kiwiliwili katika hali hii isipokuwa yule ambaye tayari yuko pale ashapatwa na hili jambo, na kwa sasa hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na likishampata mja ndo atafahamu, oh, kumbe roho ya hivi. Allahu a'lam namna gani huwa ile roho katika kiwiliwili kwa mara ya pili inaporejeshwa kaburini. Watamjilia malaika wawili, fayujlisani, kisha watamkitisha. Hapa pia inaweza kuja swali, aketi vipi na pale tumemwekea ubao tukamwaga na mchanga mzito juu na amelala, ile nafasi kweli yatosha? Mambo ya akhira hayapimwi kwa kichwa chako na changu, ndugu yangu. Mambo ya akhira na mambo ya ghaib hayapimwi kwa kichwa changu wala kichwa chako. Ukipima hivyo kuna mengi sana yatakutatiza. Wewe achana na hilo, hilo ni kubwa kwako na kwangu. Hii roho ambayo sasa tuizungumzia hapa, hii roho ambayo sasa tuizungumzia sasa, ondoa. Nani ambaye yajua hii roho nini? Nani anayejua roho nini sasa? Nani anayesumbua na simu yake achukue? Kwa hao malaika wawili watamketisha. Na hili ni jambo amezungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuamini kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa watamketisha mtu. Fayaqulani lahu man rabbuk, kisha watamwambia ni nani Mola wako mlezi? Fayaqulu rabbi Allah. Allah atampa thabata, tajibu rabbi Allah. Fayaqulani lahu wama dinuka, dini yako ni ipi? Fayaqulu dini alislam. Fayaqulani lahu ma hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum, ni nani huyu bwana aliyetumilizwa kwenu nyinyi? Fayaqulu huwa rasulullah, ni mtume wa Allah. Fayaqulani lahu ma ilmuka, yani ujuzi wako ni upi, kwa lipi umekuwa na ilmu ya kujua hayo? Qala qara'tu kitab Allah ta'ala faamantu bihi wa saddaqtu, nilisoma kitabu cha Allah nikakiamini nikakisadiki. Fayunadi munadi min as-samaa, atanadi mwenye kunadi kutoka mbinguni, an sadaqa abdi, amesema kweli mja wangu. Faafrishuhu min aljanna waalbisuhu min aljanna waftahu lahu baban ila aljanna, mtandikieni katika tandiko la pepo na mumvishe katika vazi la peponi na mfungulieni mlango awe yuiona pepo. Fayatihi min rawhiha wa tibiha, sallallahu ja'alna minhum ya rab. Itamjilia ile harufu na upepo ulio na harufu nzuri sana peponi. Wayufsahu lahu fi qabrihi madda albasar, na atakunjuliwa katika kaburi lake upeo wa macho yake. Qala wayatihi rajulun hasanul wajhi hasanu thiyabi tayyibur rih, kisha atamjilia mtu uso wake mzuri apendeza, nguo zake nzuri, ana harufu nzuri. Na siku zote akija mtu sura yake ya ng'ara, nguo zake nzuri, anukia vizuri, mtu yoyote yuwapenda kukaa na mtu kama huyo. Kinyume na kujilia mtu kwa mfano anuka jasho hivi, kikaa naye hakuna nafsi yapenda kukaa na harufu ambayo haifurahishi. Ukikaa wasikia harufu. Usishangae ukiona watu kimbia kimbia, hebu jinuse vizuri, uko sawa wewe?
Fanya mimi na nini, mbona watu kukimbia? Uko sawa? Jiangalie, labda kuna riha mzito yatoka kutoka kwako ya udhi, ndio watu kukimbia. Sababu watu wapenda kukaa na mtu ambaye ana harufu, na ndio maana Mtume sasa hubbiba ilayya min dunyakum madha at-tib. Mtume sallam alikuwa akitumia tib sana, tumia manukato sana. Waweza kumwona mtu ana matatizo kidogo tu akitembea hivi akirudi, la haula wala subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi. Kukaa naye ni mtihani, na hasa ikiwa katika halqa za ilmu kama hivi, basi ankuja kukaa na wewe atakusoma kitabu chako nani? Tafuta chako bwana, ukae kule tena, waudhi watu bwana. Wako watu wako namna hiyo, mtawaona. Fasawfa ta'lamun, subirini. Ukimwona mwenzako namna mvute pembeni, wewe bwana, ifanya mpango. Kuna viwili, kuna deodorant ile yauzwa supermarket ile ghali kidogo, na kuna jiwe la shabo lile lauzwa shilingi 50, watumia mwaka mzima, shilingi 50 tu. Nenda kanunue, kila siku kishaoga jipake, itaondoa hii takata kabisa hii harufu. Ama sivyo ukiona watu kukimbia usilaumu, sababu nafsi yapenda kukaa na mtu na harufu nzuri, msafi, mpaka kaburini pia. Yule mtu atakuja na uso wa kung'ara, sura nzuri, nguo nzuri, harufu yake nzuri. Tizama ataulizwa nini yule bwana anayelazwa pale mu'min. Atakapomuona yule bwana atamwambia, yaqulu abshir billadhi yasurruk, akambashiria kile ambacho kitamfurahisha. Hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad. Hapo ndiko kuntu, sasa ni kunta. Hii ndiyo ile siku ambayo ulikuwa ukiahidiwa siku zote. Fayaqulu lahu, ile maiti sasa amwambia, man anta, na wewe kwani nani? Fawajhuka alwajhu alladhi yaji'u bilkhair, uso wako ni uso wa mtu aliyekuja kwa khairi. Fayaqulu ana amaluka salih, ya bwana mwambia mimi ni zile amali zako njema ulizozifanya duniani. Falnuslih alamal ya ikhwani, amali zetu tuzitengeneze, ndio wamtengeneza mwenzako utakayekaa naye kaburini. Ana amaluka salih. Fayaqulu rabbi aqim as-saa. Watu wakimbia kiyama, rabbi aqim as-saa, ya rabbi kisimamishe kiyama, rabbi aqim as-saa. Amuomba Allah kiyama kisimame. Kwa nini? Hatta arji'a ila ahli wa mali, ili nirejee kwa jamaa zangu na mali yangu. Pepo hiyo. Atamani kiyama kisimame aingie sasa peponi yesu. Na kuna riwaya tambiwa alali tu, naumat al-arus au al-aris, usingizi wa yule aliyeoa, haamshwi isipokuwa na yule anayempenda zaidi. Talala vizuri kabisa, usingizi mzuri kabisa. Yeye apata harufu ya pepo, aiona pepo, yatanaam bihadhihi almanadhir at-tayyiba. Sallallahu min fadlihi. Qala wa inna al-'abda al-kafira idha kana fi inqita'in min ad-dunya, ndio pili sasa, wa iqbalin ila al-akhirah. Sasa mja ambaye ni kafiri afariki dunia aelekea akhira, ikiwa katika hali hiyo, nazala ilayhi min as-samaa malaikatun sudul wujuh ma'ahum al-musuh. Tambari yule ilikuwa ni kafani, huu ni vitambara vya watu wa motoni. Fayajlisuna minhu madda al-basar, kando kule madda al-basar, khashini, kila alichokibeba chaumiza, si kama qutn ama nini, kile kitambara kizuri. Thumma yaji'u malakul maut hatta yajlisa 'inda ra'sihi, mambo yake huyo malakul maut waje yokaa kichwani. Asema ankufa vizuri kabisa, ana matata kafiri huyo jamaa, akwambia ankufa vizuri kabisa, hata kupiga kelele. Kumbe pale kuna mengine endelea, watu hawaoni, hawajui kinachoendelea.
Fayaqulu ayatuha an-nafsu al-khabithatu ukhruji ila sakhatin min Allah wa ghadab. Ewe nafsi, hapa ikusudia ile roho mbovu khabitha, toka uelekee katika hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, ghadhabu za Allah. Qala fatafarraqu fi jasadihi, ile roho itaenea katika mwili wake, haitaki kutoka, sababu yajua yaenda kwenye adhabu. Fayantazi'uha kama yantazi'u as-sufuda min as-suf al-mablul, chuma kikiwa moto kisha kukawa kuna mfano wa pamba ile sufu wool ile, kisha kikaingizwa ndani yake, namna kinavyoshika pale ndani, kwa sababu leo moto wake sio yayuka yashika. Sasa atakuwa yuwavutwa ile roho yake kama vile kile chuma kinavyovutwa kwa nguvu ili kitoke. Fayakhudhuha, kisha ataichukua ile roho. فإذا أخذها لم يدعوها في يده طرفة عين حتى يجعلوها في تلك المسوح. Akishaitoa ile roho tu, wale malaika wako kule watamchukulia pale pale, tio kwenye mijiguu ya motoni huko. ويخرج منه كأنتن ريح جيفة وجدت على وجه الأرض, na harufu yake itainikizwa mbovu kuliko mzoga wote unaonuka katika hii ardhi. Kuna mzoga wewe unajua wanuka, basi hii yanuka zaidi. Fayasaduna biha, na wale malaika kuja katika hali kama ile, si kuwa eti malaika wako vile, la, kwa sababu ya uovu wake ndio watakuja kwake yeye kwa nyuso nyeusi za hasira. Ni kama uambie sasa yule mtu ni mtu wa kheri na nini, ankuja atakukutana wewe, utakutana naye kwa uso wa tabasamu, sio? Ukaambia yule mwivi mkubwa na nini, uenda mashaallah, uenda hivyo, ha, uenda na hasira, sio pale mali namna hiyo. Basi waja kwa hasira kwa mtu. Kwa hivyo watapanda nayo ile roho. Fala yamuruna biha ala mala'in min almalaika illa qalu ma hadhihi ar-ruhu al-khabitha. Kipita na kundi la malaika, si roho gani chafu namna hii yanuka? Fayaquluna fulan ibn fulan biaqbahi asma'ihi allati kana yusamma biha fi dunya, huyu ni fulani ibn, kwa majina mabovu aliyokuwa akiitwa duniani. Kama alikuwa na majina ya kupagaza pagaza, ataitwa kwa majina hayo mabovu kabisa. Huyu ni fulani ibn fulani. Kama useme huyu ni George Bush, hivyo huko iwenda tu huko juu, itoka majina machafu kabisa mabovu. Hatta yuntaha biha ila samai dunya, pelekwa mpaka afikishwe kwenye mbingu ya kwanza hii tunaoiona juu. Fayustaftahu fala yuftahu lahu, wataomba kufunguliwe huko, hafunguliwi. Thumma qaraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallam akasoma aya, la tufattahu lahum abwabu samaa, hawafunguliwi milango ya mbingu, wala yadkhuluna aljanna, wala hawataingia peponi katu, hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, mpaka ngamia apite katika tundu ya sindano. Kweli haiwezekana? Maana yake haiwezekani, hawaingii peponi. Fayaqulu Allahu uktubu kitabahu fi sijjin fi al-ardi as-sufla. Sijjin iko katika ardhi ya chini kabisa, kitabu chake kiko huko. Fayutrahu ruhuhu tarhan, ile roho yake itatupwa mpaka chini, si ati yaletwa, tuplia mbali huko chini. Thumma qaraa wa man yushrik billahi fakaannama kharra min as-samaa, mwenye kumshirikisha Allah subhanahu, mfano wake ni kama yule alianguka kutoka mbinguni. Fatakhtafuhu at-tayru au tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq, imma ndege wamnyakue au upepo mpeleke mahali mbali kabisa pabovu huko. Fatuadu ruhuhu fi jasadihi, roho yake itarejeshwa katika kiwiliwili chake. Ittisali ya roho, mafungamano ya roho sasa si sawa sawa na alivyokuwa wapi duniani na mwili wake. Wayatihi malakani fayujlisanihi fayaqulani lahu, malaika wawili watamjilia watamketisha, kisha watamwambia Man rabbuk? Fayaqulu ha ha la adri, sijui. Fayaqulani ma dinuk, dini yako ni ipi? Fayaqulu ha ha la adri, sijui. Fayaqulani ma hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, huyu bwana aliyetumilizwa kwenu nani, wamjua? Fayaqulu ha ha la adri, sijui. Fayunadi munadi min as-samai an kadhaba 'abdi, amesema uongo huyu mja wangu, uongo. Faafrishuhu min an-nar, mtandikieni katika tandiko la moto. Waftahu lahu baban ila an-nar, na mumfungulie milango ya moto au mlango katika milango ya moto. Fayatihi min harriha wa samumiha, ule ujoto ule moto na upepo moto utakuwa mjilia katika kaburi lake. Wayudayaqu alayhi qabruhu hatta takhtalifa fihi adla'uhu, na'udhu billah. Kisha kaburi lake litadhikiwa, litabanwa mpaka mbavu zake zitapishana. Unajua maana kupishana mbavu? Yani hizi zitaingia juu ya hizi, namna atakavyofinywa. Si kushikana hapa, zitakuwa zapishana namna hii, mbavu juu ya nyingine, namna atakavyofinywa. Sasa hivi wewe ukifinywa, hata mbavu zisipishane hapo, ukafinywa hivi, utaona kifo wewe. Maana mtu mmebanwa mpaka mmeona kifo. Hiyo alikuwa kwenye tawafu hiyo. Tawafu tu. Kapata Mnigeria huku nani huku nani huku, basi. Kamfinya kidogo tu hivi. Jamaa, utaniua. Lugha yote utazungumza na watu watakuelewa pale. Maanake watu wasikia sauti ya mtu yuenda. Sasa wewe mbano tu kidogo. Kidogo tu hivi. Pale ndani wafinywa. Nasallallahu alaihi wasallam. Mpaka mbao zitapishana namna hiyo. Allahu musta'an. Qala ويضيق عليه قبره حتى تختلف فيه أضلاعه ويأتيه رجل قبيح الوجه قبيح الثياب نتن الريح. Tamjilia mtu uso wake sura mbovu, nguo zake mbovu, harufu yake mbovu. Fayaqulu abshir billadhi yasuuk, bwana atamwambia nakubashiria na kile kitakachokutia dhiki na huzuni na kukuudhi. Hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad, hii ndio ile siku yako ulikuwa ukiahidiwa. Fayaqulu man anta, fawajhuka alwajhu alladhi yaji'u bisharri, wewe nani wewe, uso wako umekuja na uso wa mtu wa shari. Fayaqulu ana amaluka alkhabith, hujui mimi ndio zile amali zako mbovu ulikuwa ukifanya duniani, ndio mimi hapa. Fayaqulu rabbi la tuqim as-saa, atasema ya rabbi usisimamishe kiyama. Kwa nini? Sababu ajua kinachomgoja ni kibaya zaidi kuliko kile alichokuwa nacho. Thumma yuqayyad lahu a'ma asammu abkamu fi yadihi mirzabbatun law duriba biha jabalun kana turaban, kisha atawekewa yule anayempiga kwa nyundo, hasikii haoni, apiga nyundo ya kichwa ama kama rungu lile rungu la kichwa, lau kama lile rungu litapigwa jabali litakuwa mchanga, apigwe nalo la kichwa. Fayadribuhu darbatan fayasiru turaban, atapigwa rungu la kichwa mpaka atakuwa mchanga. Thumma yu'iduhu Allah ta'ala kama kana, kisha Allah atamrudisha vile alivyokuwa. Fayadribuhu darbatan fayasiru turaban thumma yu'iduhu Allah ta'ala kama kana فيضربه ضربة أخرى فيصيح صيحة يسمعها كل شيء إلا الثقلين. Pigwa rungu la tatu atapiga kelele, kila kitu kitasikia ule ukelele isipokuwa, au kila kiumbe kitasikia isipokuwa majini na watu. Na Mtume sallama siku moja aliwaambia masahaba, lau kama sikuchelea nyinyi kutozikana, ningelimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awasikilizishe adhabu ya watu wa kaburini kidogo msikie. Je, yawezekana watu kusikia adhabu ya watu wa kaburini? Naam. Kuna ahwal ahyanan hata walioko hai waweza kusikia ile athar ya adhabu anayopewa yule mtu. Na hili jambo lilitokea wakati wa Sheikh bin Baz rahimahullah.
Yuko bwana mmoja aishi karibu na makaburini. Fatawa nishaisikia Sheikh bin Baz akizungumza. Yule bwana akamuuliza Sheikh bin Baz kuwa mimi kuna wakati fulani nasikia fujo pale kwenye makaburi, fujo sana. Ile fujo nalisikia mimi, si lile fujo lenyewe kamili lakini wasikia fujo. Kuna uwezekano kweli yani sisi tuliokuwa hai kusikia ile adhabu ya watu? Akasema naam, inawezekana. Na Ibn Rajab rahimahullah ta'ala kile kitabu Ahwal Ahlul Qubur ataja kuwa yawezekana ahyanan kutokea kwa aliyekuwa hai akahisi ile adhabu na adhibiwa mtu. Kwa huu kelele kila kiumbe kitasikia isipokuwa majini na watu hawasikii. Mmekaa tu, amepumzika bwana, rest in peace. Kafiri wewe. Kwani aona lile kaburi limekaa kimya, limepandwa nyasi pale kisha zakatwa. Hajui atakuendelea nini. Binadamu apita pale aona ni kawaida tu. Kumbe ile adhabu inaendelea kule chini, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh al-Islam rahimahullah aliulizwa suala kuhusu kaburi moja watu wakilichukulia kuwa lina karamati. Leo tutakwenda mpaka tumalize inshallah, sikatizi. Kila ngamia akipatwa na imsak, yani haendeshi, tumbo lake limeshika, watu wa Dimashq walikuwa wakienda katika nguzo moja, kisha wamfanyia kama tawafu yule ngamia, wamzungusha. Akizunguka mara ya kwanza, mara ya pili, aharizana kwelikweli ile ngamia. Wacha kupata choo, aharisha, kwisha, kwenda naye shapoa. Mwingine akiwa mgonjwa aletwa mpaka pale, akizungushwa tu hivi mara moja mara mbili, kwisha, tumbo lafunguka kabisa. Wakaja kumuuliza Sheikhul Islam, kutakuwa kuna nini? Asema chungueni pale vizuri, kuna kumbe kumezikwa Mayahudi wawili pale. Wale wanyama wanapoisikia ile adhabu wanaoadhibiwa pale mpaka tumbo laendesha, watu waona ni karamati, kumbe kumezikwa makafiri mle ndani. Na wale wasikie ile adhabu, kwa ile adhabu wanaoadhibiwa pale wale wasikia, sallallahu alaihi wasallam, mpaka wale ngamia huendesha. Sheikhul Islam akalingamua ile pale, hakuna cha karamati wala nini pale, kuna marungu yaendelea kule chini. Ndio maana wale wanyama wafanya hivyo. Qala al-Bara thumma yuftahu lahu babun ila an-nar wa yumhadu lahu firashun min an-nar, kisha tafunguliwa mlango wa motoni, atandikiwe na tandiko la motoni. Rawahu al-Imam Ahmad. Hadha al-hadith ذكره العلامة الألباني رحمه الله تعالى بطوله في كتاب أحكام الجنائز وبدعها. طيب، صححه العلامة الألباني في أحكام الجنائز. ورواه أبو داود والنسائي وابن ماجه بنحوه مختصرا. وأما من خالف من الفرق الهالكة في نعيم القبر وعذابه فهم، kuna wale ambao wamekhalifu katika mapote yaliyoangamia kuhusu watu kuneemeka makaburini na kuadhibiwa wengine, nao ni mapote yafuatayo. Wako katika mapote ya albid'a, kama tunavyozungumza kila siku tukizungumza msingi katika misingi ya ahli sunna na itikadi yao. Wako katika ahli albid'a ambao watakhalifu ule msingi, na niliwahi kuambia hapa kuwa hakuna msingi wowote katika misingi ya itikadi ahli sunna isipokuwa kuna pote katika mapote ahlul bid'a wamekhalifu, mpaka katika nini? Tauhid al-uluhiyya, yani kuwa Allah ndiye anastahili kuabudiwa. Pia wako katika watu wa bid'a hii pia wamekhalifu. Kuna watu wasema lakini sote tutamka la ilaha illallah, sote waislamu. Kuna wengine hata hiyo la ilaha illallah pia ni waislamu, lakini waikhalifu kwa kujua au kutojua. Na mfano mzuri ni ubadul qubur, Waabudu wa makaburi wale tumekhtalifiana na wao mpaka katika asli ya Uislamu, i'tiqadi yao tofauti kabisa. Ikiwa yaenda kumuomba maiti, ampelekea ibada maiti ya dua pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna hapa pia yako al-Mu'tazila, na hawa wako mpaka leo wanaokanusha adhab al-qabr na naim al-qabr. Alladhina la yu'minuna bima yahduthu fi al-qabr, hawa hawaamini kabisa kile kinachojiri katika kaburi. Maiti kifa basi wastarehe tu basi kuishi, hakuna lolote pata. Lianna julla aqaidihim yastaniduna fiha ila uqulihim alqasira, sababu itikadi yao zaidi wao wategemea akili zao pungufu. Na haya ndiyo malezi ya wengi katika vijana waliosoma vyuo vikuu, universities za secular. Wengi wamelelewa na i'tiqad kama hizi za ki'tizali, sababu wengi watumia akili zao katika yale wanayoitakidi. Aqlaniyun ni makhanith almu'tazila, hao ni makhanith wa mu'tazila, wameingia katika skuli ya Mu'tazila. Sababu leo utaona vijana akishakuwa ana degree hivi kwa mfano, na si vibaya kuwa na degree, lakini utakuwa vibaya ukiwa tabia hii. Ukimwambia kwa mfano suala la ndevu kuwa ni wajibu kuacha ndevu, mwangalie jawabu la baadhi yao, sio wote. Ndevu ni kwa wajibu bwana, usituambie bwana huu ni uchafu tu bwana, mtu yansoma jioni. Au umekatazwa kuvaa isbali, nguo kuiburuta, kwambia vipi nyi bwana, nguo tu bwana, pia nguo bwana, salala nyuma, yani mvae nguo fupi fupi mimi? Hebu niambie hikma yake nini? I want something ingia akilini mwangu. Logically when I say this, aputa pua yake, when I say logically, asema hivyo. Logically na nini? Sasa ukisema logically, jitu la majengo hilo lazungumza logically, yani azungumza na hapo kama wenyewe. Hata wale wenyewe wakiwaangalia wana washamba washangana wao, wajifanya nyinyi na lugha yetu. Almuhim, yeye atakupa kuwa akili yake haikubali. Kwa nini anataka kuambiwa hikma? Kama wewe huna hikma na kile kitu, usiniambie kuwa mimi mfanye. Hawa wameathirika na fikra za Mu'tazila kwa kujua au kutojua. Sasa Mu'tazila kwao dini yao ni akili. Akili ikikubali watakubali, akili yao ikikataa watakataa. Dharibina bin nusus waraa dhuhurihim wa kaannahum la ya'lamun. Nusus za Quran na Sunna wazitupilia mbali nyuma maongo yao kama hawajui kabisa hata habari yao. Logically, akili sema hivyo, ikikataa akili sikubali. Fahum yabnuna julla umurihim ala uqulihim, mara nyingi mambo yao yajengea na nini? Na akili zao. Akili zao ndiyo dini, ikikubali imekubali, kata. Na alafu watu kama hao waliokolewa aqlaniyuna au nawaambia, waweza kumwona mtu you know nyingi, mfungulie Qur'ani tu hivi, mwambie hebu soma hii safha hapa. Una nini? Soma. Waqala, sasa yaanza kusoma, wa kala kala, nenda kapake kala kule nursery school. Kumbe huna ujualo wewe. Hawajui kuisoma Qur'ani wala nini. Mshikaji gazeti kubwa hivi nini baba? Ikiwa kushika gazeti kulisoma ni kiboko, basi anayesoma Qur'ani ni kiboko mara 100 kuliko wewe. Ifanye mjuaji, kumbe kusoma Qur'ani hujui. Ndio maana muona ile msahafu haibaki tena kwenye makatibu yauzwa ile ina Kiarabu kisha na Kiswahili kisha na ile transliteration yetu, sio waita hivyo Sasa ile inaandikwa Kiingereza Kiarabu yani. Sasa uona qaf, kwa sababu hakuna qaf kule, yasomwa kaf. Ndio maana naomba soma wakala, Wakala ni waqala, hiyo nisoma hivyo kweli. Hayumo, wajua hayumo, hayumo kabisa. Mwambie hebu soma suratul Ikhlas. Hivi katika Quran kuna sura inaitwa Ikhlas, yaanza vipi hiyo? Ndio yule aliambiwa suratul Kahf yaanza vipi? Kahf, fungua mdomo tu wewe. Kahf, Kahf, suratul Kahf yaanza hivi. Hajui. Lakini ngoja umwambie kuwa jambo fulani li si sawa, hali akili yangu yasema ni sawa, hili ni sawa, akili yangu yasema si sawa. Kuna adhabu al-qabr, haingii akilini jamaa. Takubali vipi mambo haingii akilini haya? Itakuwaje kuwaje? Wengi wako namna hiyo. Kuna mmoja profesa, namjua profesa, niwahi kueleza. Jamaa akatoa khutba ya Jumaa kuhusu sunna ya kutokata kucha na kunyoa nywele na kutokata katika mwili wako wakati wa zile siku 10 za Dhulhijja, ikiwa wewe unataka kufanya nini? Kuchinja udhiya. Katoa hadithi Sahih Muslim, hadithi ya Jabir kama sikosei. Yule bwana akaja baada ya swala, akamwambia yule bwana, hii hadithi mara ya kwanza, akasema la, iko ya hadithi. Basi asiulize iko wapi, akaenda Ijumaa inayofuata kamfuata yule khatibu, na mimi nilikuwepo hapo. Kisha khatibu ndo akanieleza, mbele khatibu, ile hadithi mimi nimeitafuta sana sikuiona sana, sababu yeye akili yake akataa profesa kuwa usikate kucha vipi bwana. Akamwambia hadithi iko katika Sahih Muslim. Eti hataki kuonekana sasa yeye amefanya haraka. Sema oh, basi sikujua, ungeniambia basi. Ndio maana mimi wajua mmeitafuta kwenye Bukhari. Nafikiri kwa sababu Bukhari aliona haifai ndo akamwachia Muslim achukue yeye. Bukhari alipoona hiyo hadithi haifai akaitupa, akaichukua Muslim akaiokota akaitia kwenye kitabu chake. Yani tumeishi mpaka kuona maprofesa namna hiyo. Jitu guta bumbumbu halina lijualo, azungumza hivyo kuhusu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu hii ni lugha ya mtu ambaye yuelewa azungumza nini. Lakini huyu akifika mahali ambia we would like to acknowledge the presence of Professor Fulan bin Fulan. Please come in front of the high table. Table. High table ina aibu. Kuna klipu moja mimi nimeiona kitambo kidogo. Mgeni wa heshima ameitwa atoe zawadi kwenye hafla ya madrasa. Kaambiwa asome kul wallahu. Allahu akbar. Wallahi alazim ameshindwa kusoma sura al-Ikhlas. Wallahi rabbi. Akavuruga, sikumbuki ile klipu nimeiona wapi. Akavuruga, akavuruga, watoto wacheka, wajua kucheka. Wacheka paka walaliana chini hivi. Yule jamaa amevuta video huku na wacheka watoto. Kul wallahi bwana imemshinda. Huyo aitwa mheshimiwa. Amealikwa atoa zawadi za watoto wa madrasa. Kulwa kulwa kul wallahu kul kul, haijui. Sasa hii ndo aibu hii. Kwa nini mwapenda sana kutanguliza akili zenu juu ya nususi za Quran na Sunna mpaka ikawafanya nyinyi muwe mbali na kuisoma dini ya Allah? Sababu kila mnachokisoma nyinyi muona katika akili yenu akiingii. Hebu someni Suratul Baqara, sifa ya kwanza ya waumini ni ipi? Alladhina yu'minuna bilghaibi. Jambo la kwanza kabisa, yu'minuna bilghaibi. Na pia tuseme ikiwa hamuamini, subirini, si mtakufa? Kwani nani ataishi milele hapa? Mtakufa kisha mtakuja kujua kule mbele kuna adhabu na neema ama hakuna. Lakini naogopa iwe too late, umechelewa. Wayazumuna anna qala fahum yabnuna julla umurihim ala uqulihim wayazumuna anna adillata ash-shari'a hiya adillatun dhanniyya. Sema ni dalili za dhanna, hazitupi ilmu. Bikhilafi adillati al-aqli fahiya indahum yaqiniyya. Kinyume na dalili za akili wasema ni dalili za yaqini. Yaqini kuna dhanniya na yaqiniya. Sasa hizo dhanniya sisi hatuzikubali. Hizbu Tahrir Wakachukua madhehebu hii kwa wao, wakataa kuna adhabu al-qabr. Hizb at-Tahrir akikwambia ni urongo, mimi nasema iko, mwambie ahadith al-ahad wasemaje? Hazichukuliwi katika aqida, si ndio hizo basi za adhabu al-qabr mmezikataa nyinyi, mmezikataa kabisa. فيجب الإيمان بالأحوال التي تكون بعد الموت في الحياة البرزخية التي ثبت في النصوص أنها إما نعيم وإما جحيم. Ni واجب kuamini zile ahwali zinazokuwa baada ya maut katika uhai wa barzakh, mambo ambayo yamethubutu kwa nusus, imma ni kuneemeka au moto. Fahiya na'imun liman atau bi asbab ar-rahmati wal maghfira, ni neema na ni starehe kwa wale waliofuata asbab za kupata maghfira ya Allah. Fi muqaddimati al-asbab, na katika utangulizi wa sababu hizo, at-tauhid wal iman billahi wa birusulihi, tauhid kumwamini Allah na mitume wake pia. Wa imma adhabun alimun li ahli al-kufri wat-tughyan, na imma ndani ya kaburi ni adhabu yenye kuumiza kwa makafiri na watu waliotupa mipaka katika uovu. Wa fil athari al-qabru rawdatun min riyad al-janna au hufratun min hufari an-nar. Wa hadha al-kalam sahih. Imma ni bustani katika mabustani ya pepo au ni shimo katika mashimo ya moto. Na hii si hadith, ni athar. Yu'tharu hadha al-kalam an Bilal bin Sa'd rahimahullah. Ingawa kwa maelezo alieleza Abu Dharr ndivyo ilivyo hadithi ya Mtume sallam iliyokuja ya Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu ndivyo ilivyoeleza. وثبت أن المؤمن يفسح له في قبره مدى البصر كما تلفتاجه، ويفرش له من لباس الجنة ويأتيه من طيبها وريحها ما ينعم به. Watapata ile harufu nzuri ya peponi, jambo ambalo ataneemeka nalo kaburini. Watanaumu liruhi walbadan, na starehe hii na kuneemeka huku ni kwa roho na kiwiliwili. Walakinahu liruhi akmalu fi alhayati albarzakhiyya, lakini starehe hii kwa roho ni zaidi katika uhai wa barzakh. Hatta ta'ti alhayatu alukhrawiyya, mpaka atakapokuja maisha ya nini, ya akhira. Fayaktamilu an-na'imu lirruhi waljasad, hapa itakuwa kamilifu zaidi neema kwa roho na kiwiliwili. قال وأن أهل الإجرام والعياذ بالله يعذبون في قبورهم من أهل الكفر والنفاق والارتياب، ومن أراد الله تعذيبه من عصاة الموحدين. Ama watu waovu waliyadhu billah waadhibiwa katika makaburi yao, katika makafiri, wanafiki waliokuwa na shaka, na yule ambaye Allah atataka kumadhibu katika watu wa maasiya, katika watu wa tauhid, haweza kuwa ni Muislamu akaadhibiwa kwa kadri ya maasiya yake waliyadhu billah katika kaburi lake. Na Mtume salama hili pia amelitahadharisha. Wallahu almusta'an. Kumebakia sehemu ndogo insha Allah taala, tutajaribu kuimalizia pengine katika kikao kimoja au viwili tutakavyokuja insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.